Kazi hii nimeiona pale mlipokuwa mnazungumza, mliposema mna square mita 200, nikapata mashaka kwamba sasa haya maombi nitawezaje kuyatekeleza ya hospitali ya rufaa katika eneo lenye square mita 200, kwa sababu mkiniambia mna square mita 200 ningewataka mjenge majengo ya ghorofa ili kwenda juu. Hata ikienda juu kwa square mita 200 inatosha kupandisha kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini ukanishibisha kwamba eneo la hospitali ni karibu ekari 30. Mimi nimeridhika kwa ekari 30 kuwa ni eneo sahihi. Lakini nimekagua nilipoingia emergency, nimeridhika maandalizi ni mazuri kabisa ya emergency. Sijapita kwenye maeneo mengine. Sasa kwa maombi mlioniletea, kwa kuwa ndio mamlaka yangu, lakini pia tukumbuke kwamba nchi hii haijawahi hata siku moja kuziweka kando taasisi za dini, hata siku moja. Katika misingi hii, Baba Askofu, tunamshukuru sana Rais wa awamu ya kwanza, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alipoanzisha misingi hii alijua kwamba nchi hii serikali haina dini, lakini nchi hii ina dini zake. Na serikali msingi wake ni kuendeleza misingi ya umoja na mshikamano katika taifa hili. Ikaiendeleza taasisi za dini. Na Rais Samia nilipopanga kuja huku, tulimfahamisha ziara hii. Yeye mwenyewe alinituma kuniambia kwamba aliponikabidhi kijiti hiki cha kuwa waziri wa afya, yako mambo ambayo alinielekeza. Katika mambo ambayo alinielekeza ni pamoja na kuhakikisha serikali inashirikiana na taasisi za dini. Hayo ni maelekezo mahususi mahususi kabisa. Na mimi kama waziri wa afya nina takwimu zote zote, nilizungumza kwa uchache pale KCMC. Lakini serikali hii ya Rais Samia inaendeleza misingi ya baba wa taifa. Kwa sababu misingi hii hakuanza nayo rais wa awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne. Marais wa awamu ya pili, awamu ya tatu, ya nne na ya tano wanaendeleza yale ambayo baba wa taifa aliyaanzisha. Sio nimeeleweka vizuri au naongea peke yangu hapa? Sasa kama tunayaendeleza sisi ndani ya serikali tunajua kwamba umuhimu wa mashirikiano lazima uendelee. Hakuna mjadala ndani ya serikali. Na mimi kama waziri wa afya, kiongozi wa wizara hii, rais huyu akamteua Profesa Mkenda kuwa waziri wake wa elimu. Alimpandisha kutoka huko alikokuwa, alikuwa katibu mkuu, akatoka katibu mkuu akawa waziri. Na Samia akasema Profesa Mkenda atakuwa waziri wake wa elimu. Na ndio waziri aliyekaa muda mrefu wa serikali ya awamu ya sita kwenye sekta ya elimu, Profesa Mkenda. Siko bahati mbaya, siko bahati mbaya, kwa sababu vitabu vya dini vinatuambia mama akipata ujauzito, sisi tunavyoamini, siku 40 za kwanza Mwenyezi Mungu amekwisha muandikia mambo yake yote yote. Mengine yaliyobaki duniani ni utekelezaji tu, jitihada na utekelezaji, kutimiza yale ambayo maandiko Mungu aliyomwandikia kila mmoja wetu. Sisi hapa kila mmoja wetu amekwisha andikiwa. Wewe kesho utakwenda sokoni, hapa Mchengerwa atakuja tarehe fulani, siku fulani. Mimi nilikuwa China. Nilipotoka China, mkuu wa mkoa akawa ananitafuta. Rombo hatukupanga kuifanya leo, tulipanga kesho. Lakini Mungu akasema hiyo ziara ya Rombo itakuwa leo. Kwa hiyo kila linalotokea katika dunia lina mkono wa Mungu. Hakuna jambo linatokea kwa bahati mbaya, hakuna kufluku katika mambo ya namna hii. Kwa hiyo leo mwakilishi wa baskofu, sikuja hapa kwa bahati mbaya. Nimekuja kwa sababu ninyi mmefanya kazi kubwa ya hospitali hii kubwa. Lakini kiongozi wetu wa jimbo hili amefanya kazi kubwa. Yeye akaanzisha mchakato huu, akawashawishi marafiki zake, akawashawishi ndugu zake, Akamshawishi kila mwana Rombo aliyeko Rombo na aliyeko nje ya mipaka ya Rombo kuchangia fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili la dharura. Si kwa bahati mbaya, kwa sababu Mungu alimtuma kuyafanya hayo na kuyatekeleza.